Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika limehudhuria kikao cha kupitisha mswada wa BBI kaunti ya Mombasa. Mwenyekiti wa shirika hilo Hussein Halidi ameongea na waandishi wa habari baada ya kikao hicho kukamilika na kusema zaidi ya kaunti 15 tayari zimepitisha mchakato huo na kibarua kilichobaki ni kwa wananchi mashinani.
County Assembly inavyoangazia swala hili, na tumeweza kuobserve ile process ilivyokwenda, na tunaendelea kufanya hizo hisabu. Tunavyoelezewa ni hadi hivi sasa County Assembly zilizopitisha ni kama 15 hivi, na zikifika 24, kwa sababu kwa mujibu wa sheria in the minimum ni 24 zipitishe, the next level ama ule mchakato sasa utakwenda kwa wananchi wenyewe. Wananchi sasa ndio watakuwa wenye kuamua pale tutakapokuwa na referendum. Kwa hivyo leo hii tumekuwa hapa Mombasa, tumeweza kuona ile process ilivyofanyika, na tunaendelea kufuatilia, kuchunguza, kujua mwisho wake itakuwa vipi.
Aidha, Halidi amesema hakukuwa na hitilafu yoyote iliyojitokeza kwenye zoezi la kutoa maoni na hata wakati wa kupiga kura, na kuamini kuwa ma MCA hao wamepiga kura kwa kuzingatia mahitaji ya mwananchi.
Hatukuona kwamba kumekuwa na hitilafu yoyote. Wale ma MCA wamesimama na kila mtu akapata nafasi ya kuelezea hoja yake na wakaweza kuunga mkono 100%. Kwa hivyo ni jambo ambalo ma MCA wamezungumza kwa niaba yao. Ni matumaini yetu kwamba hawakufanya hivyo kwa mujibu ya matumbo yao wenyewe, kwamba wameangazia na wakaangalia ukweli na uhaki pale ulipo, na kwamba kura zao wamezipigia kura kwa kuweza kuzingatia wananchi walioko mashinani. Lakini hata hivyo, baada ya hapa tunajua kwamba the next level sasa ni kwa mwananchi mwenyewe. Mwananchi tunamsihi aisome BBI, tunamsihi mwananchi ahakikishe ameielewa kiundani, ndipo pale itakapokuja nafasi yake kupiga kura awe anapiga kura kwa sababu yake yeye mwenyewe na kwa manufaa ya nchi yetu ya Kenya.
Yote ni 9 10 ni mwananchi kuisoma BBI na kuielewa kiundani na kufanya uamuzi ulio sawa. Nikiripotia Leo TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Shoka Juma.